Amen. Welcome back in the mighty name of Jesus Christ. Tumeangalia in previously about mambo kadha wa kadha yanayo cause the spirit of offense, na tukaangalia the six or the seven things that God hates because they cause offenses, and nikasema ya kwamba I'll be picking from there. Karibu tena katika jina la Yesu Kristo as we continue. This is dealing with the spirit of offense part 2. Let's continue katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi now again in the book of Proverbs 17, Proverbs 17, chapter 17 and verse 9. Proverbs 17 verse 9, Biblia inasema he that covers or he that covers a transgression seeketh love, but he that repeats a matter separates very friends. So by Biblia kuongea hivi, it does not justify mtu kukosea wengine. It is a bad habit kuishi ukikosea watu. Staying and living a life of offending others is an abomination before God. Na Bible inasema anayefunikia kosa ni upendo anatafuta. So I want to speak according to this scripture in two ways. The Bible has put a balance. Anayesamehe, anayeachilia, anasema ya kwamba I will overlook this, I will cover this. Sitaiongea, najua umenikosea, lakini sitaki kuliongea, nimekusamehe. Huyo mtu Bible inasema ya kwamba ni mtu anayetafuta upendo, somebody ambaye anatafuta at least ukuwa na utulivu na amani, na huyu mtu ni mbarikiwa. Bible inasema lakini upande huu mwingine, kwa mkono huu mwingine, anayerudia rudia kosa huwa analeta mafarakano. He separated friends, but he that repeated a matter separated very friends. Ukiingilia watu ambao wamependana na uende ulete makwasano katikati yao, Biblia inasema ya kwamba mtu yule anayerudia rudia jambo, huwezi kuwa ya kwamba unaendelea yani, there is no remorse, there is no repentance kwa maisha ya mtu ambaye anaenda akikosea wengine. Hakuwezi kuwa mtu kama huyo. Kila mtu ameumbwa in this way. Ukikosea, dhamiri yako itakwambia nilikosea. And what next? Unless uwe uliingiwa na pepo na shetani amekubeba na kucontrol. Hakuna mtu akikosea hajui amekosea. Lakini tumesema na pale katika Proverbs 6, kiburi. Mtu anakosea lakini anasema mi siwezi omba msamaha. And especially kwa ndoa, wanaume, let me speak to you today in the name of Jesus Christ. Kusema sorry to your wife does not demean you. It does not make you less a man. Na wanaume wengi hujipiga kifua, mimi siwezi kumwambia mwanamke sorry. Because tulipata wale wazee wa kitambo wakiwa na roho ngumu, na that is why walikuwa wanaoa wake wengi, kwa sababu mtu ako na roho ngumu, hataki kuambiwa. Akiona mke anajaribu kumwambia na kumkosoa, anamwambia na wewe utaniona, anamletea bibi mwingine. Sasa hiyo boma inakuwa ni kama kwa shaitani. Huyu naye ameletwa, anaanza kufitini mwenye amepata, mwenye amepata amepatwa, naye anakuwa na hasira, Hao watu wanaishi kama warogi wawili kwa nyumba, na mzee wewe ndiye utakuja kuumia baadaye. Akikosewa na hawa wawili anaongeza watatu, akikosewa na watatu anaongeza wanne, akikosewa na wanne anaongeza watano. Inaenda hivyo. That's why unapata mtu because of that weakness ya kutaka kutotaka kuambiwa na kurepent na kusema sorry, anataka awe kama mfalme, yeye ndiye kusema, ataishi kuoa na hizo mboma. That is where unapata chuki ni nyingi, makwasano ni mengi, jamii hazisikizani, wale wa mama mkubwa hawasikizani na wa mama mdogo. Why tulete shida hata katika ndoa zetu na nyumba zetu just because of something very small ya kunyenyekea na kusema ya kwamba I want hii strife iishe, mimi nimekusamehe, I let go, nakubali tu iishe. Sivyo ndivyo tunaambiwa, kubali yaishe. Saa zingine you can say sorry hata mahala ambapo unajua ya kwamba sio mimi nilikosea, but because you are seeking love, you want to cover strife. Unaweza maliza strife just simple, nimekubali, nimekosea, I'm sorry, just that. Haitakugharimu chochote na haitakugharimu mambo ya kushinda mkikesi. Unatufanya utulivu unapatikana kwa haraka. In the book of Ecclesiastes 7, before I get into the New Testament, tuangalie sasa in the New Testament in a few, wacha nimalizie this scripture Ecclesiastes ama Mhubiri mlango wa 7, mlango wa 7 Ecclesiastes, after Proverbs iko tu hapo mbele. The Bible inasema hivi, Ecclesiastes chapter number 7, chapter 7 and verse 21, verse 21 and verse 22. Bible inasema hivi, Ecclesiastes 7 verse 21 and 22, also take no heed unto all words that are spoken, lest you hear your servant curse you. For oftentimes also your own heart knows that you yourself likewise has cursed others. Hey, oh, Bible ni tamu. Hii nasikia tu ikiniongeresha kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba do not take heed unto all words that are spoken. Watu wamekwasika kwa sababu ya maneno ambayo yameongewa na watu. Hey, watu wameongewa nao wakabeba. Na kuna mtu saa hii utakuwa ukiona this video, kile kinakusumbua ni maneno ambayo umesikia watu wakiongea. Ulipoolewa wakasema huyu huwezi weka ndoa, imekukwasa, eh? Na I don't know, I don't know, I don't know. Mimi sielewi watu. Wakati uko single wanasema ya kwamba huu haezi oa. Ah, bure kabisa, bure ya mtu amekataliwa na wasichana wote, wacha uoe. Sema ah, tulisema tu haezi weka mke. Msichana usipoolewa miaka isonga songe, huyu wanasema huyu ni dhambi zake, haezi pata mtu. Oh, haezi. Ukiolewa sasa, nani anakaa kama yeye? No muigana, nani anatoshana yeye? Sasa anatulingia huko na huu bwanake. Wakati mmoja nilikaa mahali after nimeoa, tulikuwa tumekaa sana na mke wangu. A certain lady alikuwa kila saa ni neighbor yetu mahali tulikuwa tunakaa, analeta huyu mwanaume, kesho analeta huyu mwingine, kesho analeta huyu mwingine. Sasa sisi ndio neighbor na mke wangu kwa sababu ako pale, sisi tunaonekana tukitoka tuko pamoja, tunapendana, tunaingia, tukienda kwa duka tuko wawili, tukitoka wapi, tukienda church, we are just united as a couple na tunapendana. Sasa huyu sijui ilimuingia wivu, ilimuingia namna gani? My wife akitoka akapata ya kwamba huyu this lady amekata kamba kwa balcony. Hiyo kamba ni yake na hataki ianikwe.
So my wife kwenda kutoka kumuuliza, kwa nini umekata kamba, si ungeniruhusu nianike? Akamwambia toka hapa. Unatuligia sana hapa na huo bwanako. Yaani unafikiria sisi? Akaongea. Akamwambia wewe hata naweza kutandika mkiwa na huo bwanako. Sasa mimi niliposikia naweza tandikwa, nikatoka nikasimama kwa balcony. Yule msichana aliingia kwa nyumba akajifungia di. Sasa ndio nilikuwa naongea jana about envy. Unaleta wanaume kwa nyumba yako, sisi hatukuulizi. Sisi tunapendana na mimi na mke wangu, inakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikumuuliza swali. That's why Biblia inasema ya kwamba take no heed unto all words that are spoken, lest you hear your servant curse you. Ukikuwa mtu wa kutaka kusikia ground sana vile watu wanasema kukuhusu, hata huyo bochi wako, maid wako, your servant, mwajiri yule umeajiri, yule mtu umeajiri, utasikia akikulaani. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Saa zingine jifanye usikii, hata usitake kujua watu wanaongea nini. Go your own business. Don't mind every business on earth. Utakufa bure na utazikwa kwa sababu ya maneno ya watu. Na Biblia inasema hivi, hata wewe mwenyewe chunguza moyo wako. For oftentimes, that is verse 22. For oftentimes also your own heart knows that you yourself likewise has cursed others. Hata wewe moyoni mwako unajua, si mara moja, si mara mbili, umelaani wengine, umeongea mambo ya wengine. Kwa nini yako ikiongewa inakuuma? Why be offended? Si tuwe na balance. Ah, niliongea ya fulani, si tuliongea huo mama jana, sasa wameongea yangu, why should I feel? Ati mpaka unaamuka kwenda kujiulizia, kwenda kurevenge just because waliongea. Biblia imeongea kinaga ubaga. Hata wewe kumbuka yale umeongea ya wenyewe, and the balance is stricken, justice is met. Ah, tuliongea yake, kwa hivyo nikisikia yangu ikiongewa, it is a status quo, mambo inakuwa sawa, tunatoshana. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Usione kama si Biblia, ni Bible imesema. Usiwe mtu wa kusikiza maneno sana vile watu wanaongea kukuhusu. Kumbuka hata wewe moyoni mwako, moyo wako unajua, huwezi danganya moyo wako. Na kuna watu watatu huwezi danganya. Wewe mwenyewe huwezi jidanganya, shetani huwezi mdanganya, anajua, na Mungu huwezi mdanganya. Those three people. And that's why Bible inasema unajua moyoni mwako, hata wewe kuna wakati ulilaani watu, kuna wakati uliongea mambo ya watu. Kwa hivyo unaposikia yako ikiongewa, usisikize sana. Ukitaka usikwasike, kumbuka, oi, kumbe nalipwa kile nilifanya. Because kila mbegu tunayopanda tutavuna. Uliongea ya mchungaji wako, utasikia ya kwako ikiongewa. Uliongea ya bwana wenyewe, utasikia yako ikiongewa. Uliongea watoto wenyewe wako, atasemwa ukisikia. Eh? Hivyo ndivyo ilivyo. So unapolipwa ubaya wako ni ukumbuke tu, ah, kumbe iko kwa Biblia. Hata mimi nikumbuke mahali nilikosea wakati mmoja, watu waliongea kunihusu na mimi sasa nimeongea yao, imetoshana. Kwa hivyo sitabeba offense, sitabeba resentment, inaishia hapo kwa jina la Yesu Kristo. We are talking about dealing with offense. Kwa hivyo kama haya mambo utayasikiza, it is biblical, it is the word of God. Tunasoma neno la Mungu. And tulisema pale awali that there are many opportunities to offend others and to be offended. Opportunities of being offended and offending others, there are thousands and thousands. Kila siku ukicount mambo ambayo umefanya yanaweza kwaza watu. Unaingia kwa basi for example, uangalie tabia ndogo zile tu saa zingine tunafanya.
Unasikia gari limejaa joto na wewe ndio uko kwa kioo mahali unaweza fungua kidogo hewa iingie, lakini unaguzwa, unaambiwa fungua kioo. Unaangalia mtu tu hivi, unamdharau na unasikia joto. Ama saa zingine umekaa wewe ndio uko kwa dirisha, unataka hewa iingie, na hii kiti ingine next kuna katoto kamebebwa. Unajua huu upepo uta affect mtoto wa wenyewe, lakini kwa ujinga na shaitani unaamua ya kwamba mtoto si wangu. Unaambiwa si ufunge dirisha, unasema hapana, kuna joto, na unakuwa kifua ngumu, shingo ngumu, huwezi saidia. Kama unaingia kwa matatu for example, kwa sababu hii ni jambo ambalo nimepatana nalo, watu wamejazana, na wewe ulikula maharagwe jana, unaachilia hewa mbaya mpaka watu wanashindwa tushuke ama tuvumilie. Unapata kila mtu anashikilia pua, ama anajaribu kufungua dirisha, unakwaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama haya, unaenda unapata watu wako na amani, umeolewa kule, unawapiganisha, unapiganisha bwanako na mama yake na sister zake. Tuwe na tabia zinakaa za kiungu, because kile unapanda saa hii, hata kama hutaona matunda saa hii, ngojea uzeeni. Wale wanacheza mpira na wale fans wa mpira, they know kuna kipindi inaitwa half time, na hiyo half time ni wakati wa kupinduka. Kila timu inaenda upande ule mwingine wa opponent. Kama mlianza left, mnaenda right. Kama mlianza right, mnaenda left. Na kuna wakati mpira hupinduka hivyo, ama uwanja hupinduliwa. Side zinakuwa changed. Unakuwa sasa wewe ulikuwa una offend, ndiwe uko nao upande wa kuwa offended. Maana kila mwanadamu apandacho ndicho atavuna. So beware. Na umwambie Mungu ya kwamba God, I want to be a man of peace. Sitaki kuendelea kukwaza watu. Wengine wanakwaza watu kwa sababu ya mdomo tu. Maneno parapara, maneno maneno kama kasuku. Sometimes ukiingia kwa watu unaona ya kwamba hawataki maneno mingi, si utulie. Unaweza kuwa stori zako hazibabi watu. Watu wanaongea about Arsenal na Man U, wewe unaleta mambo ya elections na politics. Hamuambatani, unapata watu wamekuondokea tu, ama unaachwa kwa meza peke yako. Unapata watu wanakula gumzo. Na tabia zingine nimeziona na watu. Ukipata watu wanakula nyama, wanaume, kama hujaambiwa join us, wacha kupeleka mkono pale. Kuna mahali niliona kitu kama hiyo, mko kwa meza mnakula, mtu kuliko agojee aende apakuliwe chakula yake, mko kwa meza, kila mtu anapakua. Hey, anasema wewe ambaye ulitangulia, appetite inapanda, anapandwa na greed, sijui niite greed, anaingia kwa kama ni sahani ya nyama na hizi nyama zina taste aje? Anaweza kuuma yako, so kabla aende kuchukua kufikiwa kwa line, amekula chakula za watu akiojaoja akiojaoja. Ukipatana na watu wa makasiriko, utamwagiwa chakula, utachapwa viboko na watu. So tabia zingine zina offend watu, and it is good to realize ya kwamba Mungu hataki mambo kama haya, lakini tumeambiwa na Biblia usiwe mtu pia wa kusikiza sana vile watu wanakuongea ama wanasema kuhusu wewe. Kumbuka hata wewe kuna wakati ulifanya tabia mbaya. And I'm not sitting here to judge anyone. Ni tukusaidia turekebishe njia zetu ili tumfurahishe Mungu na tuishi kwa amani kama binadamu kwa jina la Yesu Kristo. Now, tutaendelea na some more scriptures katika New Testament. Zile nimebakisha, they are now in the New Testament. Na nataka at least kuongea mambo machache katika jina la Yesu Kristo Yanao cause offenses. Ni nini kinaleta offenses? What causes offenses? I'll be speaking maybe some points in the next few videos. Maybe let me deal with at least two at most. Number one, kitu kina cause offense number one ni kitu kinaitwa unrealistic expectations. Unrealistic expectation ni matarajio ambayo hayapo. You may not agree with one another person's expectations, but you need to understand what they expect. Unaweza kuwa ya kwamba hukubaliani na watu wengine, either their opinions, their ideas, their discussions, but ni vizuri kujiuliza wana expect nini? What do they expect? Ni nini wana expect kutoka kwangu? If ni wazazi, what do they expect? If ni kanisa, what kanisa lina expect nini? Area moja watu wengi wanakosana ama wanakwaza watu hata kanisani, because nimesema nitaongea across all sectors. Wadada wengine, niseme upande wa wadada, hata ndugu siku hizi, ile vazi unavaa ukitoka kwako kwenda kanisani, mbele za Mungu na Roho wa Bwana amekuelekeza kuvaa hivyo, kwa sababu kuna nguo zingine ukiingia nazo kanisani utakwaza watu. Pasta, kama ni mwanaume, wewe ni dada, unavaa nguo ambayo matiti ni kama yote yako nje. Ukiinama na huku nyuma, kaguo ni kafupi mpaka watu wanaona area zile hazifai kuonekana. You are so exposed kiasi ya kwamba unakwaza wandugu na una expect ya kwamba Mungu atashuka katika moyo wako. Unakwaza wandugu, wandugu wanahesabiwa wenye dhambi kanisani ndani. Ni vizuri kujua ya kwamba when I get up na naenda kanisa, Mungu mwenyewe amefurahia ile nimevaa. Nimevaa nadhifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I'm not a preacher of how people should dress, but when it comes to the presence of God, there are dress codes. Sio kila kitu utavaa kifurahishe macho ya Mungu. Kama wewe mwenyewe unasikia dhamiri yako inakwambia don't do it, just don't do it. Respect your conscience na utaona ya kwamba ni Mungu alikuwa anakuguide. Ndugu, huwezi vaa trouser zingine mpaka matunda ya Adamu yanaenda yakionekana. Yaani unajichora mpaka dada akikuangalia pale anaangalia jinsi mwili wako unakaa. Unaoffend wadada kwa nini? So ni vizuri kujua ya kwamba when tunaishi katika this dunia, there are things that people expect from us, but we should not expect unrealistic things, mambo ambayo hayawezekani. Huwezi expect mimi niwe mweupe. I was born hivi niko, sijui mnaita chocolate ama mnaita black, whatever. Mimi sina shida na colors, vile nakaa. What I know ni kwamba I am okay the way I am. Mungu aliona nikae hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini I will not expect ya kwamba wewe uwe mweupe kama wewe ni mweusi. You cannot expect a donkey ikose kupiga nduru masaa ikifika, ama mbwa kubweka. Ati unataka mbwa alie kama mbuzi. That is unrealistic. So you cannot expect me, mimi ni mwanaume, ni behave kama mwanadada. Bwana asifiwe. I cannot expect my wife abehave kama mwanaume, afanye kazi za mwanaume. No, she is a wife, she is a woman. Kuna kile anaweza, kuna kile Hawezi. There are things that I can handle, there are things I cannot handle. Na hata kanisani, let me say this, ukienda kanisa, don't expect ya kwamba your pastor is an angel. Bwana asifiwe. He is a human. Kwa hivyo kuna lines you are not supposed to cross because this is a human being. Anaweza anguka ama kwa majaribu ama wewe uanguke kwa majaribu because he is a man, he is a woman like any other. Ako na feelings kama za watu wengine. So don't go expecting ya kwamba you are going to meet an angel in the church. No. Na hii ndio imefanya watu wengi waingie kwa mtego. Have some limitations za ama kuwa na some boundaries. Don't go expecting ya kwamba in every solution utaipata tu from a man of God. No, there are things hata sisi tuko limited. Mungu hatawahi kubali kushare his glory with men. Kuna vitu anakataaga kutuambia na kutujibu ili abaki kuwa Mungu. Tunaomba lakini ananyamaza di. Tunamwambia Mungu ongea, anaamua hii siongei. Because vitu zingine ni zake, sio zetu. Kile amereveal kinakuwa kwetu. But people come to men of God with unrealistic expectations. So when a man of God or a woman of God does not meet such expectations, watu wanakwazwa, wanaenda, wanatoka makanisani. Sometimes kile una expect kwa mzazi wako hana huo uwezo. Kwa hivyo msichana, ndugu, if you have unrealistic expectations utakwazika bure. Na watu wametoka, watu wameingia kwa ndoa with very unrealistic goals. Na niseme hivi, let us be people who are genuine and true. Usidanganye dada ya kwamba uko na gari na unaishi kwako, ndio aingie kwa box kama unajua hauna. Mwambie ukweli, kama ni wakunu wako, hakuna mahala ataenda. Kama si wako, usidanganye. Ataenda tu hata wakati atajua ukweli. Bwana asifiwe. So ili to avoid offense, ni vizuri tujue ya kwamba one of the causes is unrealistic expectations. Na nimesema hivi, ujue ukae ukijua there is what people expect from you. Na tukiwa tu hapo, usiguess mambo hayako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo tu ni vizuri kuuliza maswali, ask and listen and listen. Uliza mambo na pia sikiza. Sometimes kile kinatukwaza ni kwa sababu hatukusikiza ukweli. Ungekaa chini kabla ya kuoverreact usikize, ungejua ukweli ulikuwa wapi. But most of times Biblia inasema ya kwamba the first reporter anaonekana ni mzuri na ni wa ukweli until he is proven wrong by sasa the second person, ama na mwenye atakuja kuongea baadaye. Na hiyo ndio shida kubwa tuko nayo hata in the justice system. Shahidi yule alianza kutoa ushahidi akija asimame nawe consistent, hata kama ni kudanganya anadanganya, itachukuliwa ya kwamba we have evidence na mtu anafungwa just kwa sababu kuna mtu ambaye ametoa ushahidi. Anaweza kuwa consistent, ni sawa, kwa sababu kuna watu wako expert in that, lakini mwenye maybe hata anaongea ukweli anasahau sahau some details sababu ya kitu inaitwa panic na kuona sasa itaendaje, fear, anakuwa na fear. So ni vizuri ku ask and kusikiza, ask questions and listen. In the same hiyo ya unrealistic expectations ni give the other person the opportunity to express. Mpatie huo mtu mwingine ambaye unaona amekuoffend at least an opportunity, a hearing. Msikize tu, mpatie an opportunity ajiexpress. Ilitendeka aje? Kwa nini ilifikia hapa? Kuna watu wamekuwa condemned just because hawakupewa opportunity to express themselves.
Kuna ndoa zimevunjika just because there was no communication. It is just one-sided story. Na hakuna shida kubwa kama one-sided story, sababu unaenda maybe hata kujitetea unaambiwa no, it is concluded. Ulionekana, ulifanya, ulifanya, ulisema, ulifanya. Unrealistic expectations. Hapo ndio tuko na tunasema ya kwamba give the other person at least a hearing, mpatie nafasi ya an opportunity to express himself or herself. And the other thing there, ili tumalizie hiyo, do not withhold, usiweke mambo, do not be silent, usinyamaze, express your expectations. Hata na wewe ambaye umekosewa, wakati kuna opportunity ya kuongea, one, usi withhold, usiweke mambo na huku moyoni, yatoe. Toa kile kinakusumbua moyoni mwako, usinyamaze, sababu ukinyamaza people will not know what you expect. Na pia express kile una expect, express your expectation. That way utakuwa umejisaidia. Now, the other cause of offense, tumalizie hapo for now, it is our own wounded spirit. Wakati ambapo your spirit or your soul is wounded na unakataa ama umeshindwa ku let go. Bwana Yesu asifiwe. It is a cause of offense. Ukizoea, for example, kama wakati tulikuwa hatuvai viatu in Africa, kuna wakati viatu zilikuwa like gold na watu walitembea miguu sana, ama kama wanatembea na viatu ni ya kara, hizi viatu za tairi za magari, so vidole ziko nje, so utajipata kidole kimegongwa na mawe, and because hiyo kidole imeumia and it is wounded, kuna tu a natural force, I don't know whether I can call it a natural force. Hapo hapo tu ulikuwa umegongwa, panagongwa tena, unapatana na an edge ya jiwe ama edge ya kiti ama ya meza, ile kidole tu itagongwa tena mpaka siku ile itapona. So unaweza jipata unajikwaa over and over and over again kwa ile kidonda tu moja, kwa sababu hiyo kidonda haijapona. And this is what I want to say. Our wounded spirits ni mlango mkubwa sana unakuwa umefunguka into our spirit wa kukwasika. Mtu wa kukasirika na kuweka grudges kwa moyo ni rahisi sana kumkwaza over and over and over again, kwa sababu he or she is wounded na hajakubali kupona, ataendelea kukwazwa kwa mambo madogo na mambo makubwa. So beware ya kwamba let your spirit be healed, ili usijibebee mambo ya kukwazwa. Wakati tuna understand who we are in Christ and we surrender our life to following Christ, we are able to start working through our wounded spirits and not use them as a filter to judge others. Wakati tunasurrender kwa Yesu Kristo na tunaanza kuishi maisha ya kumfuata Yesu Kristo, we start a journey. Ni kama sasa tunaanza safari ya kupona ndani ya mioyo yetu. Hatutatumia roho zetu kama kichungi cha kufilter ni nani mzuri, ni nani mbaya, nani anatukosea, nani hatukosei. Bwana Yesu asifiwe. So allow your spirit to be healed. Je, ninapo wind up for now, umekosewa? Are you offended in any one way or the other? If yes, this is time to let God deal with your spirit in the name of Jesus. We'll be continuing with this topic in the next maybe two or more videos.
Ili tukamilishe huu ujumbe. Kwa hivyo this is dealing with the spirit of offense part 2. So God bless you. We will continue with part 3 later on in Jesus' name, maybe another time. Mungu akitujalia kwa jina la Yesu Kristo. Continue being blessed. Ni mimi wako Pastor Peter Chege. Shalom, shalom. Bye for now. Tutaonana wakati mwingine. May we pray. Father, in Jesus' name. Again, thank you for your mercies and your goodness, and thank you for your word, O God. People are wounded, people are offended, and God, many are struggling to let go. Many are struggling to forgive, and Jehovah Father, to return to a position of trust. Relationships are broken, families are broken, friendships are broken, businesses are down, jobs, oh God Almighty, are breaking, oh God, unemployment and Jehovah Father, a lot of things are happening. Resentment, oh Jehovah, help your people, heal your people, oh God. Help us, oh Jehovah Father, to let go and to let you in, oh Jehovah Father, to take over. In the mighty name of Jesus Christ. You are such a good Father. You help us, O Jehovah Father, and that is why you chastise those that you love. How many times have we offended you, O God Almighty, and you have forgiven us? How many times, O God, we have offended people and we have been forgiven? Now, O God, help us also to forgive them that have offended us in the name of Jesus Christ, to the glory and honor of your name. Help us, O Jehovah Father, to understand your word and to walk, O Jehovah Father, according to your will. I bless you, Jehovah Father, and I bless your people in your name. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Shalom, shalom. Bye for now. Amen.